Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona CarryMastory bwana amevaa Diamond bwana.
Unajua huwa ni hasimu wake. Yaani siku hizi kila kidogo,
Sasa muda mwingine anajaribu kuja, muda mwingine anachenga kama hapa katoka kabisa nikamponda vibaya Diamond.
yeah. Siku hizi yuko pande mbili. Kuna vitu anavyoongea vya kumsifia Diamond, kuna vingine tena anakuja anampondea Diamond. Kwa siku hizi inaonekana anaenda anapunguza makali. Zamani ilikuwa ni kumpondea pondea tu, kumpondea pondea, lakini sasa hivi naona anaenda kuwa side to side, maana yake cheche linaweza kumchoma. Cheche linawachoma.
Kweli.
Kwa kidogo akapunguza ukali.
Sasa CarryMastory bwana naona hajapendezeshwa na kitu cha kitendo cha Diamond kuweza kuachia ngoma
Okay.
wakati anajua kabisa kwamba Makonde na yeye ana ngoma yake pale, ngoma ya kijana wake Ibra.
Ibra na inafanya vizuri pia.
Kwa hiyo inafanya vizuri. Kwa hiyo CarryMastory anahisi kwamba Diamond design kama anamuogopa Makonde, yaani licha kwamba Zuchu ametoa ngoma mbili na ambazo hizo ngoma mbili na yeye yumo, lakini bado akaona haitoshi.
Okay.
Ametoa ngoma na Alicia Keys, lakini bado akaona haitoshi, akaongeza na kwake
Yeah. Akaongeza ngoma ambayo inaitwa Ongeza.
ngoma ambayo inaitwa Ongeza, au sio?
Akaongeza.
Akaongeza ngoma ambayo inaitwa Ongeza. Kwa hiyo sasa design kama CarryMastory anaona huyu mwamba mbona kama anaogopa upande wa pili hivi.
Okay.
Anajaribu kuona kwamba hapa nifanye nini ili niweze kumshusha huyu mwamba. Ndio maana ameweza kutrend kuanzia namba 1 mpaka namba 6 ni WCB Wasafi 2 wote.
Okay. Mpaka namba 6. Wote. Wote.
Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba CarryMastory kuhusiana na ujumbe wake ambao kuandika ni ujumbe mrefu, tutaenda kukusomea. Nadhani yeye anachokionelea ni hicho kwamba Diamond anamuogopa Harmonize.
Lakini tukirudi upande wa pili, Diamond alikuwa na muda mrefu hajachia ngoma yake mwenyewe.
Nakubali.
Alikuwa na muda mrefu sana toka Jeje mpaka hapo Ongeza. Ni muda mrefu sana pale. Kwa hapa katikati pale alikuwa anafanya Kachili sio yake, akafanya Chris Beat sio yake, akafanya Karantini ilikuwa ni ya kikundi, akafanya, yani alikuwa na muda mrefu hajachia ngoma yake kama yake. Na mashabiki walikuwa ni wengi sana, walikuwa wanahitaji ngoma kutoka kwa Diamond.
Nakubali. Ngoma yake. Nakubali.
Sasa amekuja amewapa muda, mbona hapa walikuwa watu walikuwa wanachezea YouTube hapa, vijana walikuwa wanaingia.
Kwamba
Kawapa muda, mchezeni.
Daniel anasema kwamba nimepita kwenye comment moja anasema kwamba Diamond aliwapa muda miezi 6 akawapa funguo, chezeni mjuavyo.
Akawapa funguo.
Sasa hivi funguo tumeshirudisha kwa mwenyewe.
Kwa amekuja kuimiliki. Kwa hiyo jamaa kutoa useme sasa watu wakuja kusema kwamba kama kale alivyosema kwamba hivyo wameshtuka kulingana wimbo, ametoa nyimbo nyingi sana. Akatoa yani zile Zuchu na Diamond zile mbili zote inaonekana kama Diamond. Unaona sio Zuchu tena, yani inaonekana kama Diamond.
Maana sasa hivi zipo nyimbo 3 Zuchu, kwa sababu audio 2 akatoa video moja ya 3 hiyo ambazo ni za Zuchu tu, akapiga na kwake moja Ongeza, akapiga na Alicia Keys
Za nne za audio mbili na video moja ya za Zuchu peke yake. Ongeza piga na Shakizi. Kwa maana yake kuna nyimbo ambayo yupo Diamond, nyimbo kama zinakuwa ngapi? 5.
1 2 3 4 5.
Sasa zote zile zimeingia trend na zote zile zinafanya vizuri. Kwa hiyo hapo wakina Kale wanahisi kwamba huyu jamaa anatumia nguvu sana ili YouTube aonekane tu ni yeye, wasanii wengine hapana. Muda wake Diamond kwa labda naye kashajiwekea ratiba kutoa ngoma. Sasa tumeona kina Mbosso ashaachia magoma, tumemwona nani Rayvanny kaachia ngoma. Yaani wote washaachia magoma. Kwa hiyo
Unajua unapokuwa katika record label inabidi wote mfuate sheria, kwamba sio mimi boss ndo naachia ovyo ovyo tu.
mfuate sheria of course.
Hapana, hapana.
Kwamba muda wote afanye yeye, sheria ifuate mkondo wake. Kwa hiyo Diamond kuachia ngoma kali bana ni muda wake. Unaona kuachia magoma yale, huenda kwa amesha plan hivyo kwamba akishaachia Alicia Keys ile ngoma na mimi niachia kwangu hiyo Ongeza, maana yake ngoma ilikuwepo store tu, umeona.
Okay.
Kwa hiyo sio hatumlaumu sana.
Sasa CarryMastory bwana amepost ile ngoma ya Ongeza, alafu akasema kwamba hapa kaka anaonesha kweli anatikiswa sana na Makonde. Hapa kaka anaonesha kweli anatikiswa sana na Makonde. Akaweka vimoji fulani vya kucheka. Akasema Diamond, huu ni udhaifu mkubwa. Umeonesha. Yaani ngoma za Zuchu hazijafanya poa, kaachia 2 leo kweli? Manake alipost jana hii.
Yeah.
Anasema kwamba ameachia ngoma ile ya Ongeza pamoja na Alicia Keys, au sio?
Ongeza na Wasted Energy. Yeah.
Huyu hapa anasema kwamba hii staili ya uimbaji namuelewa sana Diamond, huwa anapatia sana nyimbo za taratibu za hisia. Kwa sasa kwamba yani wewe unamponda Diamond lakini unamkubali, huo ndo ukweli, maana bila yeye wewe hupati ugali. Ukikaa kimya utasema.
Kwamba akikaa kimya utasema, akiongea pia lazima useme. Umbea utakushinda dada, utarudi kijijini na huo mwanya wako mpana kama barabara ya kwenda kwenu.
Yeah. Watu mashabiki wanamwandaa Carrymastory.
Kwamba Carrymastory bwana, Diamond akikaa kimya
anasema ameishiwa huyu.
Ishiwa.
Akija akatoa tena Anamuogopa, mbona unatoa nyimbo nyingi nyingi?
anamuogopa.
Unamuogopa si Harmonize?
Usiponigusa unaniogopa, ukinipiga unanionea.
Unanionea. Ndo hao.
Sasa kwamba kwa dharau ametoa nyimbo alafu hajaipromoti, ameacha muipromoti wenyewe. Hivi hajaiposti
hiyo ngoma hiyo? Ongeza labda wale upande mwingine WCB wakina Mbosso, mamake yes, sijaona kama ameposti.
lakini yeye
Na posti za kina Zuchu na hii ya Alicia Keys kaiposti. Hataki promotion.
Sasa kwamba ndio kozi Makonde alikuwa anampa Diamond. Kwamba ndio kwa sababu Makonde alikuwa amepewa na Diamond muda wa kutosha. Sasa naona ufunguo kauchezea. Kuna sasa kwamba kashachuja huyo. Kuna sasa kwamba huo muda wa kumposti Diamond na kumwandikia, ungekuwa unamposti Makonde angekuwa Diamond kashapotea. Ila wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanampromoti sana Diamond bila kujua kwamba huo muda ambao unamposti Diamond na kumwandikia mabaya, ungekuwa unamposti Makonde basi Diamond angekuwa ameshapotea Sasa kwamba mwaka ukiisha Mondi haja kukanyaga basi wewe ni mwamba.
bila kujua, kabisa.
Sasa kwamba mheshimu anakupa kula huyo. Sasa kwamba ila dada, hebu punguza kidogo. Sasa kwamba mti wenye matunda siku zote upigwa mawe. I love Diamond Platnumz. Sasa kwamba hizo nyimbo mwachie Ibra Tanzania. Sasa kwamba jamani wale wasema ukweli ndio wapenzi wa Mungu. Naomba mseme ukweli kuhusu hii ngoma, ni mbaya au nzuri? Huyu ni shabiki wa Midimpo. Kwa sasa kwamba aliyetangulia katangulia tu, wewe kazana kumchafua. Kuna sasa kwamba kapaniki huyo janja. Kuna sasa kwamba kuna mijitu sijui ilikimbia darasani. Kwa nini mnatukana huyu Carrymastory? Anasema kwamba hana lengo baya, kama hutaki anachokiandika pita zako kuliko kumtukana, jambo ambalo si zuri. Matusi sio kitu kizuri. Huyu naona amemtetea Carrymastory.
Okay.
Kuna sasa kwamba hiyo ni maana ya hati. Kwamba hiyo ndo maana ya hit after hate. Kuna sasa kwamba kwa hiyo Carrymastory wewe kabisa, yani umlinganishe Makonde na Kidudu, umlinganishe Diamond na Kidudu mtu. Anasema kwamba yani unataka Harmonize alingane na Diamond, yani huo ni kitu ambacho hakitowezekana. Anasema kwamba Harmonize amejulikana Shinyanga, Simba jina kubwa Afrika mpaka Ulaya. Huyo naye umlinganishe aliyejinenepea pote kama bata. Anasema kwamba uje mlinganisha Diamond tena koma ise. Shabiki tumekuwa tunamwangalia, anasema kwamba mashabiki tunakuwa tunamwangalia tu hivyo hivyo. Harmonize kamshirikisha nani kule duniani? Hawa manake wanataka wasikie kwamba Harmonize pia kamshirikisha nani, kwa sababu Diamond kamshirikisha nani?
Alicia Keys.
Alicia Keys, au sio?
Wasanii wengine wakubwa wakubwa pia ameweza kuwashirikisha.
Lakini kamshirikisha Burna Boy.
Ya Burna Boy pia ya, ni mkubwa duniani kule, asha kubi nominated kwenye tuzo za Grammy.
Grammy.
Ni mtu mkubwa. Ya, sio mtu, sio haba.
Kwa hata Harmonize naye ameshirikisha watu bwana.
Yeah, of course.
Unaona. Sasa uona maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sisi kama 2gether Online tutapita nao, lakini tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.